MCAs wanaomuunga mkono gavana wa Isiolo wamejitokeza na kutetea hatua yao ya kuhamishia vikao vya bunge kwa miezi 5 ijayo katika eneo la Oldonyiro. Wakiongozwa na David Lemantile, MCAs hao wanasema utaratibu wote wa kisheria ulifuatwa na kusisitiza kuwa bunge mjini Isiolo linafaa kukarabatiwa baada ya kuharibiwa.
Kwa majina naitwa Lemantile David, ni Deputy Speaker Isiolo County Assembly na pia mwakilishi ya Oldonyiro Ward. Ya leo tulikuwa Oldonyiro kwa siku tatu na tulifanya sitting, the four sitting, na hii ni kwa ajili ya kwamba Oldonyiro imekuwa gazetted kuwa alternative place ya kufanya assembly kulingana na ile mpango ambayo iko kwa serikali au kwa assembly ya kufanya ukarabati kwa ile uharibifu ambaye ile main assembly iliharibiwa. So hii ni halali, ni haki, na assembly inaweza kuwa mahali popote. Hata Senate wanaweza kuwa mahali popote. Juzi walikuwa Turkana, wanaenda kila mahali, na hiyo ni haki ya kufanya assembly kwa kila ward, na ilikuwa tumekubaliana, na nafikiri tulitangaza kwamba Oldonyiro lazima tutakuwa, but kwa bahati mzuri hii haijakuwa mashinani ya kufanya siku mbili, ni mahali ambayo imekuwa gazetted kufanyia assembly. Tunaambia wale wenzetu pia, sisi wote ni assembly moja, hakuna assembly mbili, na wanabidi pia next sitting tuwe pamoja na hawa, tuendelee na kazi yetu. Hakuna kitu ya kusema hakuna assembly mbili haitafanya kazi. So hii assembly iko kwa mwezi 5 ambayo tuliweka, it is gazetted na iko sawa. Kujeni tuendelee. Hiyo ingine tukiona kama uharibifu bado hatujamaliza kufanya renovation, tunaweza badilisha kuweka mahali ingine.
Leo tumefika bunge ya Oldonyiro vile imegazetiwa. Hii ndio bunge halali ambaye ingefaa kukaa sehemu yote, na hii imeletwa ndio sasa wakaaji wa Oldonyiro waweze kufurahia matunda ya serikali, waweze kufurahia ugatuzi. Lakini kuna wale hawajafurahia sisi kukuja Oldonyiro. Watu wa Oldonyiro ni Wakenya, ni wakaaji ya Isiolo. Kwa nini wanabaguliwa? Mbona wakati ya siasa viongozi wengine wanakuja kwenu kutafuta kura? Kama mnakatazwa manufaa kama hii, mtawasikiza kweli? Ile serikali inawahurumia watu wa Oldonyiro ni hii ambayo inaongozwa na Governor Abdi Ibrahim Hassan. Tumekubaliana? Hii ndio serikali, hakuna ingine. Wale wanapinga hii serikali ndio wanataka kunyanyasa watu wa Oldonyiro. Na ile ukora inafanyika katika bunge ya Isiolo ni ajenda ya kusukuma siasa ya mtu binafsi. Wale MCAs wako upande ile ingine wanatumika kama tools ya kusukuma ajenda ya mtu binafsi. Tunawasihi sisi kama viongozi wafunguke macho na waweze kuona ile kitu wanafanya haisaidii Isiolo hata kidogo.
Pia kwa Oldonyiro tumefurahi sana. Watu wa Oldonyiro ni watu wakarimu, watu wazuri, watu wana makelele, ni watu wanaheshimu serikali, na serikali leo imefika hapa. Alikuja hapa akaomba kura, akawaambia nitawafanyia moja, mbili, tatu, na mpaka leo mumesikia hospitali ya Legurma imefunguliwa na madawa zimefika, madaktari pia watafika. So kwa haya machache mimi nasema asanteni sana watu wa Oldonyiro, tutawafanyia kazi. Sisi makelele tutafunga masikio, hatutasikia, kwa sababu hata saa hii vile ilitufanya tusiende bunge ya Isiolo, so kuogopa. Kila mtu ako na kifo na roho moja ya kukufa. Hatuogopi, lakini hatukutaka kama viongozi majina zetu zionekane kwa vitu mbaya mbaya.
Wamekashifu uharibifu huo wa hivi majuzi, wakitaka hatua za kisheria kuchukuliwa, huku wakiwataka wakaazi wa kaunti hii kudumisha amani.
Na ni haki ya kila ward kuwekwa mpangilio kama hii. Ingine la kusema, uharibifu jana ambaye ilitokea Isiolo, tunakashifu kama leaders. Tunakashifu, ni kitu ambaye haina maana, haitasaidia mtu wote, hata kuchoma ofisi haitasaidia mtu wote, ni county tu ndio itaenda hasara, because ile pesa sio ya mtu itatengeneza, itakuwa ni pesa ya serikali. Na hiyo pesa ya serikali ingekuwa ingefanya kazi nyingine, sasa tunaenda kuja kuharibu ile kitu ambayo imefanyika, haiko mzuri. So tunalaani na hatungependa. Lingine tunaambia watu wetu wa Isiolo, sisi Isiolo ni yetu, hakuna mtu atatoka kuama kuishi mahali ingine. Tusiharibu Isiolo, tuichunge Isiolo, maana hatuna kaunti nyingine. Kuliko Isiolo tuendelee mbele, sisi tusirudi nyuma. Kwa sababu tunaona ile mahali tunataka kurudi, tunataka kurudisha Isiolo yetu nyuma.
National government wametupatia rasilimali ya kutengeneza Isiolo, lakini sisi wenyewe tunachukua kwa mkono wetu kuharibu. Hiyo sio haki na si mzuri, na tungeomba tu all the leaders wakuje pamoja, tuongee kama leaders, tuangalie mahali tutapeleka Isiolo. Hii mashindano kusema kushindana, hakuna mahali itafika. Mashindano haina maana. Sisi tumekuwa elected kuhakikisha kwamba tunafanya haki kwa jamii wote.
Kitu cha kwanza mimi nakashifu sana ile tendo jana ilitendeka kwa kaunti yetu ya Isiolo. Sisi ni viongozi, hatufai kuangalia vitu kama hizo zikiendelea, na vita haiwezi suluhisha anything. Itaharibu tu vitu. Kaunti yetu itaenda nyuma, na wale wahalifu wamefanya kazi tunakashifu kabisa, na tungependa mambo kama itendeke Isiolo County. Na tunaomba wale wako na roho mbaya kufanya vitu kama hiyo, tafadhalini sana hiyo roho yenu mtulize, kwa sababu hakuna wakati mtashinda na mabaya itabadilishwa na mabaya. Sisi kama viongozi pia tutachukua jukumu ya kukaa na viongozi wengine tuone kama Isiolo itakuwa mzuri, na tutajaribu na tutashinda, Mungu atakuwa na sisi.
Kuma siasa ya mtu binafsi. Wale MCAs wako upande ile ingine wanatumika kama tools ya kusukuma agenda ya mtu binafsi. Tunawasihi sisi kama viongozi wafunguke macho na waweze kuona ile kitu wanafanya haisaidii Isiolo hata kidogo. Juzi tumeweza kuona wamevunja vunja ile bunge, walikuwa wanachunga zaidi ya mwezi 4. Sisi hatujawahi kanyanga huko, waliharibu kila kitu. Hiyo ni mali ya umma. Wale wameharibu, serikali itachukua hatua na watawajibika.